Movie yetu leo inaitwa Monica Part 2. Mimi ni Solid hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaendelea tulipoishia kwenye part 1. Kama hujaangalia part 1 na kuwekea link kwenye comment ya kwanza kabisa uweze kuangalia. Basi tunaendelea kama hivi. Monica alikuwa anaongea na Auntie Divine, yule ambaye alikuwa ametokea Canada, na amemwambia kwamba anataka kuondoka naye kwa sababu anamwamini sana Monica kwa sababu alimwachia hii biashara yake na biashara yake imefanya vizuri na anaona kabisa Monica ana maendeleo mazuri hapo alipoondoka. Sasa amekuja kumwambia kwamba anataka kwenda kufanya naye biashara Canada. Monica alikuwa amini, anasema kwamba hapana, mimi kwa nini mimi? Akasema kwa sababu unastahili, una deserve it. Monica akasema hapana, naona kama vile unanitania, niambie kwamba hii ni prank. Akawa anamwambia huyu Auntie Divine kwamba haamini hichi kitu ambacho anakisikia kutokea kwake. Auntie Divine akasema ni kweli kabisa, nataka niondoke na wewe. Basi Monica alikuwa amepagawa sana kwa sababu hakuamini kama bahati kama hii ingetokea haraka hivi. Umeona? Sasa kumbe bwana Monica alikuwa anaota. Yaani baada ya hapo tunamuona Monica amelala na ilikuwa ni njozi tu. Yaani hakuna sehemu yoyote anakwenda. Maisha yanazidi kuwa magumu na ataendelea kuwa hapa hapa Lagos kupambana. Umeona? Basi ye mwenyewe aamini kwamba kwa hiyo ilikuwa ni njozi. Yaani hajaamini kwamba yupo kwenye mazingira yale yale na hakuna mtu yoyote ambaye amekuja hapo kuongea na yeye. Basi hii ilimuumiza sana. Kumbuka alikuwa analala kwenye kile kiduka ambacho aliachiwa na Auntie Divine. Umeona? Basi ikamuuma sana Monica. Basi anatoka zake nje hapa anakuta ni mazingira yale yale, hakuna chochote ambacho kimebadilika. Ilikuwa ni njozi tu. Yaani maneno yale yote mazuri ambayo alikuwa anaambiwa na Auntie Divine kwamba anatakiwa kuondoka kubadilisha maisha yake, yalikuwa ni uongo. Yaani ilikuwa ni ndoto tu. Basi akawa anajicheka mwenyewe. Monica anajicheka mwenyewe, yani anaona huu pumbavu gani, huu upuzi gani. Kwa hiyo maisha yangu yote yamekuwa ni mateso tu, si ndio? Basi akawa amepagawa siku ya leo, akawa anatembea anajikuta anaenda kwenye maji machafu ambayo yalikuwa hapo barabarani. Amesimama kwenye hayo maji machafu. Unajua akili yako ikiweuka baada ya kutegemea kitu kikubwa, afu kumbe unajua ilikuwa ni mawazo tu ya haraka, yani ilikuwa ni njozi. Basi Monica anataka kupagawa hapa, akaanza kucheka mwenyewe kwenye hayo maji machafu. Basi kuna kijana mmoja anatokea anasema, Monica, uone kwamba ni maji? Basi bahati nzuri anatokea Kamsi, yule rafiki yake ambaye wanafanya kazi pamoja, akaja kumsaidia Monica, hebu mwacheni, ngoja nimpeleke ndani. Basi akaanza kumwambia Monica kwa sababu alijua anachokipitia Monica. Siku zote si wapo hapa wanaongea bwana. Basi Monica akasema kwamba niache niondoke, niache niende. Akasema kaa hapa tuongee. Akasema kitu gani ambacho kinakuzonga wewe? Basi Monica akawa analia sana hapo, umeona? Basi Kamsi akaanza kumueleza kwamba sikiza nikwambie kitu. Kwani unadhani solution ni kwenda kwenye maji machafu? Unadhani ukienda pale ndo mambo yako yote yatakaa sawa? Hapana Monica. Wewe una ndoto za kufukuzia, una vitu ambavyo vinakutegemea nyuma yako, umeona? Inabidi upambane hata kama maisha yanaonekana kuwa magumu kiasi gani. Sawa? Hii solution ambayo unaifanya wewe, hizi depression ambazo unazo hazitakusaidia kitu chochote zaidi ya kufanya wewe upagawe tu. Umeelewa? Basi akawa anamshauri rafiki yake kwamba kila kitu kitakuwa sawa na Mungu ataleta tu baraka zake. Monica aamini kitu ambacho alikuwa amekiota alafu mwisho wa siku anaamka akioni, umeona? Basi rafiki yake ikabidi amtanie, au ulitaka kwenda kuogelea kwenye ile maji? Hebu niambie rafiki yangu, umemiss swimming pool, si ndio? Basi Monica akajikuta anacheka kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kufurahisha kidogo. Basi baada ya hapo tunakuja kurudishwa nyumbani huku. Kumbuka Bobo mdogo wake na Monica alimtia mimba huyu binti ambaye anaitwa Sharon, na hapa wanagombana. Sharon anasema kwamba wewe mwanaume gani huna chochote yani? Maisha yako yote umekaa kwa familia yako tu, una kwako, una kazi au struggle. Yani mwanaume wa aina gani sasa? Mwanaume mvivu kama nini? Basi akawa anamlaumu Bobo kwamba hana chochote, umeona? Bobo naye akajikuta anagombana na huyu mwanamke wake Sharon kwa kusema kwamba wewe ni nani unaniambia haya mambo? Kama Mungu hajapanga nipate sitopata tu, umeona? Na wewe ndo umeniletea bahati mbaya, umeniletea bad luck kwenye maisha yangu. He? Sharon akasema bad luck gani? Nimekukuta una nini wewe? Nimekukuta una nyumba kwamba umefilisika. Nimekukuta una kitu na sasa hivi una kitu. Unasemaje mimi nimeleta bad luck? Ni wewe mwenyewe maisha yako magumu bwana. Basi unaambia wakazidi kugombana hapo. Mama akawa amekuja anakuta huu ugomvi mkubwa. Akaanza kuwaamrisha hapo. Tulieni, mnafanya nini nyie? Mnanipigia kelele kwenye nyumba yangu kweli? Basi mama ikabidi aanze kuamua ugomvi kwamba hawa watu wawili wanagombana kitu gani. Sharon anasema kwamba anajuta sana kuweza kumjua huyu mwanaume na anajuta kabisa kuweza kuingia naye kwenye mahusiano na kwenye ndoa kwa sababu hana chochote. Mama akasema kwamba kwa hiyo wewe umekuja hapa unasema Bobo hana chochote, wewe una kitu gani? Akasema kwani yeye ndo mwanaume anatakiwa provide kwenye familia yake? Hana chochote, mimi nifanye kitu gani? Akasema kwamba anahitaji kuondoka. Bobo anasema kwamba ondoka, nani anakuhitaji kwani hapo? Ondoka. Basi wakajikuta wanazidi kugombana. Mama akaingilia kati akasema haya, naona kama mnataka mnipige na mimi, haya nipigeni basi. Naona hamna adabu kabisa. Kama wewe mwanamke huna adabu. He? Sharon akasema kwamba mniacheni mimi. Kwanza nataka nichukue mabegi nirudi kwangu. Maisha magumu kwenye nyumba kama nini? Basi mama akamgeukia mwanae Bobo. Akasema Bobo, umeona? Huyu ndo mwanamke ambaye umeniletea kama mkeo, si ndio? Angalia anachokifanya. Ananionyesha dharau nje nje.
Huyu ndo mwanamke ambaye uliona ni sahihi kuzaa naye, si ndio? Uliona mimi ndo ndakuwa mama yake mkwe, si ndio? Angalia sasa hivi anachotufanyia kwenye hii nyumba. Na wewe mwanaume ambaye ni weak kama nini? Una nini hapa bobo? Eh? Haya mambo yote unajua unayasababisha wewe. Ungekuwa unajituma unatafuta pesa kama wenzio, haya mambo yote yasingetokea. Mama akaanza kumgeuzia kibao mwanae tena kwamba mwanae hafanyi chochote. Kwa hiyo hii dharau anazitaka mwenyewe. Umeona? Anamwambia kwamba yeye ni mvivu. Mtoto ambaye yuko tu hapa kama ni mtu ambaye amekufa anahudumiwa. Basi mama akawa amechukia kinoma naye. Basi tunakuja kuona mama amepigiwa simu hapa na binti yake ambaye yuko Marekani sasa hivi. Kumbuka binti yake Chika aliweza kuolewa na yule mwanaume ambaye alikuwaga ni wa Monica, Pasco, na sasa hivi wanaishi zao Marekani. Basi hapa anaongea anamwambia kwamba vipi mama, huko mnaendeleaje? Mama anasema kwamba tuna manage hivyo hivyo, si unajua tena hakuna chochote ambacho kinaendelea sasa hivi. Ukiangalia Monica ametukimbia hapa. Sasa hivi Monica ameniachia majukumu mimi, nateseka mwenyewe na hii familia. Sina chochote. Monica ameamua kuondoka kabisa. Yaani akaanza kujilaumu kwamba kama vile Monica alitakiwa kukaa hapo milele na yeye. Akati alikuwa anamsema kwamba anatakiwa aende kujituma huko, umeona? Basi anasema kwamba hana chochote kwa sababu Monica amemwachia jukumu lote kwenye familia. Anamuita wicked sister, yani dada yako yule ambaye ni wicked, amemwachia mizigo ya familia yote na ameondoka na hana chochote kwa sasa hivi. Basi Chika akasema kwamba hata yeye pia hana pesa huko kwa sababu mama alianza kuomba pesa. Akasema kwamba Pasco anaumwa na anaumwa, moyo wake una tatizo kidogo. Sasa ndawatumia kama $100 tu muweze kusaidia, iweze kuwasaidia hapo nyumbani. Mama akasema sawa, nashukuru. Na anamwombea huyo bwana wako aweze kupona haraka. Kwani ugonjwa ni mkubwa sana? Ni kitu gani? Akaambia kwamba ni moyo wake una matatizo kidogo. Kwa hiyo siwezi nikamwomba pesa kwa sasa hivi kwa sababu yeye mwenyewe anatumia kwenye matibabu yake. Mama akasema haina shida, atashukuru hata hicho kidogo ambacho kitatumwa. Basi mwanae akamwambia kwamba atatuma hiyo pesa kwa ajili ya kuweza kuendeleza mambo ya familia hapo ndani, nini, chakula na mambo kama hayo hapo na afya zao by the way. Asa mzee babake na Monica anaingia hapa, mama yake alikuwa anazidi kuongea na simu hapa. Sasa baada ya kumuona mume wake akakata simu na kumwaga nani? Chika. Baba anashangaa. Vipi? Huyo ni Chika? Akasema ya ni Chika. Akasema nimemiss kusikia sauti yake, naomba na mimi nisikie sauti yake basi. Ni muda mrefu sana. Akasema kwamba kwa nini nakupigiaga wewe tu afu mimi siongei naye? Mama akasema kwamba si unajua sisi ni familia, hata akiongea na mimi ameongea na wewe pia kwa sababu anajulia hali ya watu wote hapa ndani. Umeona? Kumbe mama alikuwa anaficha ile simu, ameikata haraka haraka ili ile pesa isiongelewe tena. Mzee asije akajua kwamba kuna pesa imetumwa hapa ndani. Mama akamwambia kwamba unamuulizia Chika vipi kuhusiana na Monica? Eh? Maana Monica ndo kipenzi chako, amekupigiaga simu wewe. Si ni bora hata Chika anapiga simu. Monica ametubwaga hapa na yuko Lagos hii. Angalia mwanao ambapo ulikuwa unamkubali, unamfagilia, angalia alivyokuwa hana adabu. Chika yuko Marekani na anatupigia simu na anatujulia hali. Monica yako yuko wapi? Basi akawa anamsema sana Monica hapo. Basi usiku tunakuja kuona Monica anapiga kazi, unaambiwa usiku mchana. Kama hapo unaona yupo kazini, anaendelea kushona. Maisha yake ni yale yale, hamna kitu kilichobadilika. Umeona? Na uzuri ni kwamba aliachiwa hili duka na Madam Auntie Divine alivyoondoka, basi ilikuwa at least imesaidia kwenye maisha yake. Huku nyumbani mama anahesabu kibunda ambacho mwanae Chika amemtumia ile $100, sasa ameiconvert tayari, anahesabu kwa naira hapo. Umeona? Basi akati anapaka zake mpaka mate kwenye kidole aendelee kucount vizuri. Mzee si anaingia bwana, akaficha ile pesa. Vipi baba Monica? Akasema kwamba nikwambie kitu mke wangu. Mimi siko sawa. Yaani najisikia mwili wangu ni wa moto sana. Yaani najisikia naumwa kabisa kabisa, naumwa. Siko sawa kabisa. He? Mzee akasema kwamba anahisi anahitaji kwenda hospitali. Mama Monica akasema, mimi nahisi hiyo ni typhoid, nitakukatia katia majani pale uweze kunywa. Akasema hapana, hii sio typhoid, najisikia kabisa kwenye tumbo langu kuna vitu vinachoma choma vinaniuma. Hii sio typhoid, nahisi nahitaji kuona ni kitu gani, nifanye serious check up. He? Mama Monica akasema sasa baba Monica, unaongea hivyo? Unadhani kuna njia ambayo unaweza ukaenda hospitali kwa pesa ipi? Pesa iko wapi? Ndio maana nikwambia nitakutafutia majani fulani hivi tuweze kuponda ponda usafishe tumbo lako. Itakuwa ni tumbo limechafuka tu. Mzee anasema kwamba Mama Monica, sikiliza, mimi sijakuomba pesa. Nimekwambia tu hali yangu kama mke wangu. Sijasema kwamba unipe pesa. Si umenielewa? Nimekueleza tu hivyo kama mke wangu. Mama Monica akasema sawa, nimekuelewa. Ndio maana nikasema hiyo ni typhoid, nitakukatia katia majani uweze kunywa. Utakaa sawa tu, sawa? Ita refresh system yako. Mama ana pesa lakini unaambiwa amejikausha kama vile hana mia, akati ametumia pesa na Chika na alikuwa na uwezo kumpeleka mume wake hospitali. Baba akasema haina shida, ngoja mimi nipumzike zangu. Basi mama unaambiwa kazikunja pesa zake vizuri, akasema kwamba okay, ngoja mimi nikakuandalia hiyo dawa. Sawa eh? Akaondoka akahesabia pesa yake huko nje mbali unaambiwa. Basi huku Monica leo ana mawazo kinoma. Akawa amekuja Kamsi hapo, amemletea vi clips hapo, anamwambia kwamba nimekuletea hivi vitu uchangamshe mdomo kabla Tujala chakula kizito. Basi Monica kana idea siku ya leo, anasema kwamba unajua nataka kufanya kitu kikubwa sana. Akasema ehe. Akasema kuna sehemu nimeona wanafundisha mambo ya fashion. Unajua nataka nije kufungua fashion, nije kuwa designer mkubwa, nifungue pia fashion brand yangu. Akasema lakini siwezi kufanya hivyo kama sijasoma. Kwa kuna hii sehemu ambayo ameona anaweza kaenda kujiendeleza kimasomo, lakini pia hamna pesa nyingi ambayo unatakiwa kutoa, ni ada kidogo tu. Basi Chika, I mean rafiki yake huyu Kamsi akamwambia kwamba okay, kama ni wazo zuri inabidi ulifanye, umeone. Basi kweli leo Monica amekuja kwenye hii shule hapa na anamueleza huyu mwenye shule kwamba aishawahi kuwa anafanya kazi kwa miaka 13 tokea alivyokuwa mtoto. Maana aliulizwa kwamba una uzoefu na hii kazi, akasema kwamba uzoefu anao kidogo, kwa hiyo sio kama beginner ambaye hajui chochote. Basi huyu madam akamshauri akasema kwamba kama ulishapata experience ya tokea utotoni na unashona, basi haina shida, inabidi uanze na kwa watu ambao tayari wanajua kushona, hutaki kuanza kwenye beginners, umeona? Basi huyu madam akamwambia kwamba ataanzisha kwenye ile level ya kuanza kudesign na sio ile level ya kuanza kujifunza cherehani. Basi Monica akasema haina shida. Sasa huku nyumbani leo naambiwa mzee bado anaumwa sana, hali yake sio nzuri. Chakula kimepikwa kama hivyo, kipikwa chakula wanakusanyika wote hapo wanakula kwa pamoja, kwa sababu ndio hivyo msosi ambao ni wa pamoja, at least hata ukiwa mdogo unawatosha kuliko kila mmoja apakue kivyake. Basi unaambiwa ameshuka hapa Sharon mke wake na Bobo amekaa hapa, nadhani kuna nyama kwenye hiyo chakula hapa, anagusa gusa, hamna hata nyama. Mama akasema kwa sababu ulichangia pesa ya kununua nyama, si ndio? Au kununua samaki. Angalia huyu mwanamke alivyokuwa na akili. Bobo akasema wewe kila siku una complain. Akasema na complain nini? Kwani wewe ndio mwanaume unatakiwa provide kwenye familia? Wewe ndio unatakiwa uhakikishe kwamba kuna nyama, mke wako anataka nyama, kuwe na nyama hapo. Muone mama anasema muangalia hawa watu. Kila siku anaongeaga ujinga ujinga. Mimi nilijua tu Bobo ameniletea mwanamke wa ajabu sana hapa ndani. Mzee hana la kusema, kumbuka mzee anaumwa, hata chakula hicho hana amnacho. Akawa anakohoa tu, akaona hapa bora niondoke zangu tu. Mzee akawa na guga zake kuelekea ndani. Mama Sharon nzani, Mama Monica nzani anawaza, basi anamwangalia mume wake tu. Basi Bobo akagundua kwamba mzee wake hayuko sawa, anamwangalia tu. Mzee akajikwaa akataka kuanguka. Bobo akamshika, baba vipi? Akasema kwamba hapana, niko sawa, ngoja niingie ndani. Basi ikabidi Bobo amfuate mama yake na amwambie kwamba mama, unaona hali ya mzee sio sawa, inabidi aende hospitali. Mama akasema Bobo, una pesa ya kumpeleka hospitali, si ndio? Una pesa, toa hiyo pesa tumpeleke hospitali. Yaani akamkomoa mwanae, yani akampiga akamshushua, yani kwamba kama hiyo pesa unayo kumpeleka hospitali, toa tumpeleke. Pesa hawana. Sasa huku Monica unaambiwa mafunzo yanaendelea. Yule madamu anawapa mafunzo vizuri sana ya designing na alikuwa yuko serious sana kwenye haya masuala ya masomo kwa sababu anataka kuwa mtu fulani. Basi leo huku mzee hali yake inazidi kuwa mbaya nyumbani. Kama leo hapa ametoka, akawa amekaa hapa, namuona mamake na Monica alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuuza kamo yake pale. Basi amekaa hapa akamwambia tena siku ya leo mke wake kwamba hajisikii vizuri. Anahisi kama anahitaji kwenda kumuona daktari hospitali. Hayuko sawa kabisa. Amekuwa akitapika damu lakini pia amekuwa akiharisha damu. Basi mamake Monica anasema kwamba hiyo condition inabidi ujikaze kwa sababu nilishakupa warning usio unakula vitu vya sukari, unakulaga vitu vya sukari. Umeona sasa madhara yake eh? Mimi nishakwambia nitakutafutia yale majani tena tuweze kufresh system. Yaani mama anaamini kwamba mzee anatakiwa flash hiyo tu system yake. Mzee mpaka akafyonya siku ya leo. Yaani huyu mwanamke ni mpumbavu wa ajali. Mama Monica anasema kila siku unaumwa wewe, unaumwa wewe tu. Jamani, maisha gani haya? Basi mzee akataka kunyanyuka kwenda ndani at least. Akati ananyanyuka akaanguka. Bahati nzuri Bobo alikuwa mlangoni hapo akamshika. Mzee vipi? Baba una shida gani? Basi mzee akawa amezima siku ya leo. Wakawa wamempeleka hospitali. Huku Monica anaendelea kufanya designing baada ya kuweza kuelekezwa designing inatakiwa kwa vipi. Walionyeshwa picha kama tatu hivi na huyu madamu alisema kwamba kila mmoja come up na design yake. Basi Monica kama come up na hii design hapa. Basi madamu anakuja kuona, Monica, hii umetengeneza wewe? Monica anasema ndio. Akasema wow. Yaani imenyoka kama vile ni mtu ambaye una uzoefu na haya mambo. Akasema nashukuru. Kweli Monica umetengeneza wewe? Akasema ndio nimetengeneza mimi mama. Yaani akawa madamu mwenyewe aamini kwamba hichi kitu kipo perfect kiasi gani, kwamba kwa mtu ambaye anajifunza hawezi kutengeneza kitu kizuri kama hivi. Akasema hii structure ni nzuri, nimeipenda sana. Hizi designing, yani umefanya kitu kizuri sana Monica, safi sana. Endelea kufanya vizuri, umeona? Basi akawa amekaa hapa madamu akamwambia kwamba hivi unajua kwenye hichi chuo chetu tunakuaga tuna scholarship ambazo kuna chuo chetu kiko Paris, ni moja kati ya tawi letu kubwa sana, na yeyote ambaye anafanya vizuri anatakiwa kwenda kule, na naona kabisa kwa performance ambayo unaifanya Monica unatakiwa kwenda kule, inabidi uapply kwa ajili ya hicho kitu, unaweza ukabahatika kupata hiyo scholarship ya kwenda kusomea huko. Monica mwenyewe akajiuliza Paris? Akasema ndio. Akasema Monica, najua unachoweza kufikiria, Inatakiwa ufikirie mawazo yako wewe mbali. Najua unaona kama Paris ni mbali na hustahili kwenda huko, lakini kwa akili ambayo unayo, kwa uwezo ambao unao, unastahili pia kwenda huko. Kwa hiyo inabidi uapply kwa hicho kitu. Monica alikuwa anajiona yeye kama ni mdogo anatakiwa kuishia tu kuwa kama fundi wa kawaida, lakini madamu yake alimwambia kwamba uwezo wako ni mkubwa na unatakiwa kwenda mbali zaidi ya hapa. Basi huko hospitali siku ya leo tunakuja kuona mama na Bobo wanasubiri majibu. Basi daktari amewaita hapo na anakuja kutoa matokeo ambayo sio mazuri kidogo. Akasema mgonjwa wenu ana matatizo ya kidney failure. Yani inaonekana kama vile figo zake haziko sawa kidogo. Kwa hiyo inabidi afanyiwe check up ya haraka sana, kwa sababu zikifeli tunaweza tukampoteza. Umeona, ana uchafu mwingi sana kwenye kidney na anatakiwa asafishwe kila wiki. Yani kila baada ya siku kadhaa, yani kila baada ya wiki anatakiwa asafishwe mara 5. Umeona, hichi ni kitu ambacho daktari anakuja kuwapa taarifa hapa kwamba huyu mzee anatakiwa kufanyiwa check up ya muda mrefu sana, ya wiki kadhaa na kusafishwa kabisa kidney yake kwa sababu ina uchafu, ina sumu kali, umeona, ambazo zinatakiwa kutoka. Basi akaja kupewa pesa baada mama alisema ni kiasi gani ambayo ina cost matibabu. Akaambiwa kwamba anatakiwa kutoa 12,000 kwa ajili ya matibabu ya mzee. Na hii 12,000 ni anatakiwa kusafishwa mara 5, umeona, kwa wiki. Umeona, sasa hichi ni kitu ambacho mama alishangaa sana kwamba hey, doctor, mimi nauza tu akamo mtaani. Unadhani nitapata hiyo pesa ya kuweza kufanya hichi kitu kweli? Naomba unisaidie kwa njia yoyote ambayo unaweza kunisaidia. Daktari akasema kwamba inabidi mkakae mdiscuss kwa sababu hii ni kitu mbaya sana na sumu kali ambazo zinatakiwa zisafishwe, na asipofanyiwa hivi haraka basi condition yake itakuwa ni mbaya. Basi ikabidi daktari washauri wakae kama familia wajue wanafanya kitu gani. Mama ametoka na Bobo amechoka, unaambiwa atafanya kitu gani wakati yeye pesa hana, Bobo hana pesa, lakini pia wanayemtegemea Chika, mume wake anaumwa, hawezi kumuomba pesa kwa sasa hivi. Monica ndio huyo kakimbia. Basi wamechoka wote. Basi Bobo ikabidi leo afunguke, mama, kwani wenzani tutafanya kitu gani? Mpigie basi Chika mwambie hichi kitu tuone anatusaidiaje. Mama akasema sikiza, Chika mume wake Pasco anaumwa naye moyo, hatuwezi kumwambia mambo ya pesa sasa hivi. Akasema lakini mama, huyo Chika ameshawahi kusaidia kitu gani? Kumbe mama akisaidiwa huaga asemi. Umeona? Na Chika amekuwa akituma pesa akitaka yeye, sio akiombwa. Akasema huyo Chika wako yuko anamtetea tetea, yuko wapi sasa hivi? Amekubwaga hapa. Ni bora hata Sister Monica. He? Mama akasema unasemaje? Bora nani? Bora Sister Monica. Haya, sister yako Monica yuko wapi hapa? Akasema ni bora Monica, mimi nikamfuate Monica nimwambie kuhusiana na baba, labda atajali. Akasema Bobo, naomba usiniambie, usimtaje huyo mpumbavu kwenye mdomo wako mbele yangu mimi. Usinitajie Monica hapa. Hem, ngoja nimpigie Chika nione anasemaje. Basi akampigia Chika, akamwambia mwanangu Chika, babako anaumwa sana na tumepata taarifa kwamba kidney zake zimefeli na anatakiwa kufanyiwa check up na inahitajika kama 12,000 na, I mean 12,000 naira. Basi unaambiwa, alivyoambiwa hivyo Chika akasema kwamba hana hiyo pesa na sasa hivi mume wake anaumwa hapo. Kwa hiyo asiambiwe chochote kuhusiana na pesa kwa sababu yeye mwenyewe ana pesa kwa muda huo hapo. Basi ikabidi moja kwa moja Bobo aweze kuchukua maamuzi ya kwenda kufuata Monica kwenye kile kibanda chake. Baada ya muda mrefu sana hawajaonana, leo ameamua kutulia hapa aweze kumuona dada yake yuko wapi. Basi Monica amekuja kufungua kibanda chake na mkuta Bobo. Kuna kitu gani kinaendelea? Akawa amemwangalia, amemkata jicho. Akawa anataka kumpita tu. Bobo akasema dada, kuna kitu ambacho kinaendelea. Akasema kitu gani? Akasema ni kuhusiana na baba. Baba, kitu gani kinaendelea kuhusiana na baba? Akasema baba anaumwa, anaumwa sana baba. Sasa Monica anajaligi sana kuhusiana na babake. Na tunakumbuka hata siku alivyoondoka nyumbani baba alimpa baraka zake kwamba aende na afanyikishe mambo yake. Kwa alivyoambiwa kuhusiana na baba, unaambiwa akaguswa kinoma. Akasema kitu gani kinaendelea? Basi moja kwa moja akaenda hospitali hapa na ameenda kumuona baba yake. Baba yake amefurahi sana kumuona Monica na akamwambia kwamba umekuja, sikutegemea kama ungekuja. Monica akasema wewe ni baba yangu, hata kama mambo mabaya yametokea lakini mimi bado ni mwanao na nakupenda. Kwa hiyo lazima niwepo hapa. Basi mama akawa ameingia. Mwana mpotevu. Wewe ulijifanya umeondoka eh? Kitu gani kimekuleta hapa? Kitu gani kimekurejesha hapa? Monica kanyanyuka akamwambia mama shikamoo. Akasema shikamoo na wewe. Akamwangalia Monica akasema mimi nilijua umebadilika. Nilijua utakuja na mawigi hapo, umevaa mawigi mpaka kwenye makalio. Nikajua una nguo za ajabu za kunifanya nishangae. Kumbe ni Monica yule yule aliyefilisika. Uliyetuterekeza kwenye familia. Kumbe uko vile vile. Kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako? Mbona nywele zako ni zile zile natural, una nguo za maana, eh? Au unajenga nyumba? Unajenga nyumba huko eh? Muangalie. Au unakaa, una gari? Ah, nimekumbuka, nimesahau. Kumbe nje hapo nimeona umepaki ndege yako private. Ah, nimesahau. Yani akawa anamock Monica, ni kama vile anamsema kwamba eti nje amepaki ndege yake. Babake Monica akasema, Monica, nisikilize mimi.
Nashukuru sana kwa kuwepo hapa mwanangu, umeelewa? Na nimefarijika sana kukuona. Mama akasema hamna lolote hapa. Eh? Ah, babako anahitaji pesa hapa, anahitaji kama 12,000 naira kwa siku 5. Haya, una hiyo pesa ya kutoa? Au uliondoka tu afu hamna chochote ambacho umekitengeneza? Umekuja hapa kuonyesha sura yako tu. Monica akaona hizi dharau sasa. Akaingia kwenye begi lake akatoa pesa ambayo anajua kabisa itamsaidia mzazi hapo, baba yake kwenye matibabu, akawa amempatia mama yake baada ya mama kuwa anaongea shit sana. Mama akasema kwamba mbona hii pesa ndogo sana? Eh? Hii pesa inafanya kitu gani sasa? Hii pesa itafanya kitu gani yani? Eh? 100,000. Ah, pesa ndogo hii. Unadhani itakamilisha matibabu ya baba yako? Na ichukua basi tu. Yaani mama amechukua ile pesa lakini bado alikuwa hana shukrani kabisa. Babake Monica akasema kwamba Monica, sikiliza nikwambie mwanangu, nakushukuru sana kwa hichi kitu ambacho umekifanya. Nakushukuru sana. Baba akawa na shukrani kinoma. Basi yuko kazini huku na Kamsi. Kamsi anamwambia kwamba I say Monica, usirudie tena makosa ambayo uliyafanya mwanzo. Akasema lakini babangu anaumwa na anahitaji msaada haraka sana. Sina njia nyingine zaidi ya kuweza kwenda kule kila siku. Akasema kwamba sikiliza Monica, huna haja ya kwenda. Unaweza ukawa unawatumia tu pesa. Sio lazima uende kule. Unavyoenda kule ndo unazidi kuongeza kujua matatizo yao na wewe na kujua una moyo mdogo sana. Usiwasaidie tena hawa watu. Wamesha kudharau vya kutosha. Umesave pesa yako kwa ajili ya kufanya mambo yako sasa hivi usiruhusu mtu yoyote aweze kuchukua pesa yako. Usirudi ulipotoka Monica, sawa? Basi Kamsi akawa anamshauri Monica asiweze kurejea kule. Monica akasema sikiliza, hao watu unaoongelea ni familia yangu mimi. Sina njia nyingine. Wale watu ni familia yangu. Those are my people. Those are my family. Basi Monica akazidi kurudi kwenye ule ujinga wake wa mwanzo kwamba wale ni familia yake na lazima atoe msaada kwa ajili yao. Kamsi mwenyewe akachoka akasema, bwana, haya mimi round sikushauri chochote. Akakaa pembeni. Basi Monica mwenyewe akajishtukia, akamfuata Kamsi akamwambia sikiliza Kamsi, najua unauliza hivi kwa sababu unajali. Na kuahidi kwamba sasa hivi siwezi nikarejea kwenye ule Monica wa zamani. Sasa hivi nitakuwa careful. Najua nilichokuwa nakosea. Umenielewa? Sasa hivi nitakuwa makini sana. Umenielewa? Kamsi akasema sawa, lakini si ruhusu kabisa uweze kuwapa chance wale watu kutawale tena. Monica akasema siwezi kabisa kutawaliwa. Umeona? Basi Monica alivyokuwa kwenye nyumba yao siku ya leo, yani pale nyumbani amekaa na mama yake na wanapiga mahesabu kwamba kwa wiki 5 anatakiwa afanyiwe matibabu mzee wao, yani asafishwe. Yeah? Sasa hiyo pesa ya kusurvive kwenye hiyo wiki 5 zote iko wapi? Monica anapiga mahesabu kwamba inabidi hii pesa tuweze kuchangiana, tuweze kufanyaje? Kuipata, tuweze kumsaidia baba. Mama anasema kwamba hiyo pesa tuchangiane na nani? Unajua Monica, mimi sina pesa yoyote. Biashara yangu haifanyi kazi. Hapa nyumbani hamna chochote ambacho kinaendelea cha maana hapa. Chika mume wake naye yuko ana matatizo yake, hatuwezi kupata msaada wowote. Unategemea hiyo pesa mimi naitoa wapi? Kwa biashara ipi? Mama akawa amezira, ni kwamba vile anamwachia Monica huu msala kwamba huu msala ni wa kwako. Sisi hatuna pesa. Sasa huko upande wa pili tunakuja kumuona Bobo ameingia ndani anamkuta mke wake Sharon anahesabu pesa hapo. Bobo akaingiwa na tamaa. Akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Sharon akasema kwamba angalia mwanaume ambaye hana chochote kwenye maisha yake. Bobo ikabidi ajishushe akamwambia kwamba sikiliza Sharon, sikiliza. Unaweza kunikopea kama 10,000. Nataka nifanyie mambo fulani. Sharon akacheka akasema, hey, angalia huyu. Yaani mwanaume mzima ananiomba mimi pesa, wakati mimi ndo natakiwa nikuombe pesa. Hivi Bobo una shida gani kwani? Hivi kwenye maisha yako una kitu gani ambacho hiyo pesa nikukopesha tunalipa lini? Kwa sababu una kazi yote ya maana. Unalipa lini hiyo pesa? Au tutakuwa tunagombana tu? Basi unaambiwa Bobo akasema, yaani nakuomba pesa kidogo tunaanza kunitamkia maneno mabaya. Akasema sio maneno mabaya, utanilipaje hiyo 10,000 naira Bobo, utanilipa vipi? Una pesa, una kazi, unalipaje hiyo pesa? Inabidi nijivunie kwamba na mwanaume ambaye hana kazi duniani hapa. Afu unaniomba pesa mke wako kweli? Basi unaambiwa ka hesabu pesa kampatia. Ah, shika hii hapa pesa. Bobo unaambiwa nichukue au nikaushe tu. Akasema shika bana hii pesa hapa. Basi Bobo akachukua hiyo pesa. Unajua tena kama una pesa inabidi jishushe tu. Basi unaambiwa amesemwa sana hapa. Huku upande wa pili leo Monica anafanya zake kazi. Anashangaa kumuona Bobo anaingia hapo. Bobo amekuja leo na sura ya huzuni, amepiga magoti. Dada, naomba unisamehe. Ah, Monica anaona tena hii nini siku ya leo? Bobo amka basi, amka ukae hapo niambie kitu gani kinaendelea. Akasema Sister Monica nisamehe sana. Nimekaa hapa nimejiona mimi ni mjinga, nimeona sisi hatuna shukurani. Umefanya mambo mengi sana kwa ajili yetu lakini hatujawahi kuonyesha fadhila hata kidogo. Na nakuomba siku ya leo uweze kunisamehe mimi. Najuta, najutia yote niliyokufanyia mabaya. Monica akasema hamna shida, usijali. Lakini pia sister, nilitaka nifanye biashara. At least nianze kufanya biashara niingize pesa. Nataka nianzishe biashara ya kuuza makava ya simu na chaja. Lakini sasa mtu ambaye anataka kuniuzia mzigo amesema kwamba anahitajika kuwa na at least naira 600,000. Na sina pesa kidogo. Naomba unisaidie pesa kidogo Sister Monica nichukue mzigo. At least 50% tu ya pesa ameniambia.
He, kumbe Bobo haya yote alikuwa anataka kuja kuomba pesa kwa dada yake bwana. Monica akasema ni shilingi ngapi? Akasema naira 600,000. 600,000? Hiyo pesa ni nyingi sana Bobo, mimi sina pesa na ukiangalia na shughulikia matibabu ya baba. Lakini sawa, nipatie kama wiki mbili, nitakupatia kama naira 150,000 hivi. Basi unaambia Bobo akasema nakushukuru sana dada, nakushukuru, nitashukuru sana. Monica unaambia bado alikuwa anaona atafanya kazi zaidi, amsaidie baba yake hospitali, lakini pia amtafutie Bobo mdogo wake pesa ambayo amemuomba kwa ajili ya kuanza biashara. Basi leo huku tunakuja kuona yule madam pale kwenye shule anayosomea Monica anamwambia Monica kwamba sikiliza nikwambie kitu. Nguo yako ambayo umedesign ni nzuri sana. Niambie inamaanisha gani? Inamaanisha nini? Monica akasema inamaanisha strength, yani inamaanisha kuwa mjasiri, mwenye nguvu. Ukivaa ile nguo unaonekana mtu wa hivyo. Akaambia kwamba safi sana, nguo yako ina attract kitu ambacho umekizungumzia hapa. Na nataka nikwambie kitu. Fanya hii nguo ionekane ni ya tofauti sana. It bring tension mtu akiiona. Yaani mtu akiiona tu aone hii nguo inaelezea kitu gani. Basi akanampa tips zote za kufanya nguo ionekane vipi na vipi. Basi Monica akawa amemuelewa huyu madamu wake. Leo ameenda hospitali anamwambia daktari vipi matibabu ya baba yake yanaendeleaje. Basi daktari anamwambia kwamba baba yako ase ana sumu nyingi sana mwilini kwake na tutakiwa tumfanyie surgery, lakini hatuwezi kumfanyia kwa sababu ana bakteria pia kwenye mwili wake. Kwa hiyo tukifanya hii kitu ya upasuaji itafanya infection nyingi ziweze kusambaa kwenye mwili wake na hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya surgery kabisa. Inabidi tuvumilie tu, tuwe na hope. Akasema tuwe na hope. Akasema ndio, tuwe na hope ya hichi kitu ambacho tunampatia labda kitafanya kazi vizuri, lakini hatuwezi kumfanyia upasuaji kwa sasa hivi. Monica anakuja kugundua kwamba baba yake unaambiwa ana infection nyingi sana kwenye mwili wake. Kwa hiyo hawezi kufanyiwa operation ama upasuaji kwa sababu ni hatari kwake. Baba akamuita leo Monica, Monica hem njoo. Anamuona Monica anavyoteseka kwa ajili yake. Akasema kwamba baba, utakuwa sawa sawa. Utakuwa sawa, niambie utakuwa sawa, si ndio? Baba yake akasema sikiliza Monica, nashukuru sana kwa yote ambayo unanifanyia, lakini kwa sasa hivi mwanangu, nataka nikuombe kitu kimoja. Niahidi kwamba utaanza kufocus na maisha yako, kwa sababu tumekubania sana vitu vingi kwenye maisha yako. Tumekunyima elimu, tumekunyima haki ya kuwa binti mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya wazazi. Tulikubebesha mizigo mingi sana ya familia. Sasa hivi angalia, imekuwa ni too much sasa. Yaani inabidi sasa hivi uanze kuzingatia mwenyewe maisha yako wewe. Akasema baba, hapana. Sasa hivi nitakuwa na furaha nikikuona ukiwa kwenye hali yako ya kawaida. Baba akasema sikiliza Monica, naomba uweze kuniahidi kitu kimoja kwamba sasa hivi utaanza kujizingatia mwenyewe, wewe na familia yako. Achana na mambo yote kuhusiana na familia. Umenielewa? Sasa hivi jizingatie wewe, mimi nitakuwa sawa tu. Baba anamwambia hivyo Monica siku ya leo. Monica mpaka akaanza kulia, akasema baba, mimi nahitaji wewe upone, nahitaji ukae sawa. Baba yake akasema kwamba Mungu atasaidia, atakaa sawa. Basi akaanza kulia tu hapo kumuona baba yake yupo kwenye hiyo hali. Huku leo tutakuja kumuona Bobo amepewa ile pesa na Monica. Angalia huyu kijana alichokifanya, ameenda kwenye duka lile la Monica nje pale, akafungua duka lake hilo la kuuza accessories, alafu kachukua meza pia ya ndani ya Monica ya kazini, ndo anauzia vile vitu vyake. Monica anafika hapa aamini, ah, hichi kitu gani kinaendelea? Bobo, kwa hiyo ndio shukrani yako, hatujakubaliana haya mambo mimi na wewe. Bobo akasema sister, nimeona nifanyie hapa hapa tu. Akasema kwa umeamua kuchukua na meza yangu ndani ninayoifanyia kazi. He, Kasharon akasema kwani huyu si ndugu yako? Kwa hiyo hamna chochote, hamna shida yoyote. Akamwambia tena kaa kimya, usiongee hivyo kwenye biashara yangu siku ya leo. Bobo akasema sister, nakuahidi hamna matatizo yote ambayo tutasababisha kwenye ile eneo lako. Tutafanya tu biashara. Umeona? Ase, Monica alikuwa ana moyo wa ajabu, akasema kwamba naomba urejeshe moyo, urejeshe meza yangu ndani na mkisababisha matatizo yote hapa mtaondoka. Bado akawa accept waweze kufanya mambo yao hapa. Umeona? Basi unaambiwa huku Sharon anasema kwamba ni wewe unaendeshwa na dada yako kama hivyo eh? Mwanaume gani una sauti wewe? Yaani yote wanaofanyiwa lakini bado hawana fadhila hawa watu. Basi unaambiwa Monica siku ya leo ili ndo vazi lake ambalo amelidesign na limekamilika tayari. Madam huko anasema wow. Ese hichi kitu tofauti sana. Yaani ameangalia ile vazi na anaona kuna future kubwa sana kwenye designing ya Monica. Alilipenda sana hii vazi na akamkumbatia. Akamwambia kwamba Monica, wewe ni next level. Safi sana, umefanya kitu kizuri sana. Hii itakupeleka mbali sana. Monica kama ameshukuru. Sasa leo amerejea zake hospitali kule kumpa taarifa njema baba yake kwamba ameweza kupata nafasi ya kuweza kwenda wapi? Paris, kwa ajili ya kuweza kujiendeleza na elimu yake ya designing na fashion. Basi amemwambia baba, nimepata opportunity, natakiwa niende Paris kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kwenye elimu yangu ya ushonaji. Nipe baraka zako baba. Baba akasema kwamba Monica, nakutakia mema. Kabla hajamaliza mama akatokea. Paris ya wapi? Eh? Habari gani hizo? Ni good news, ni bad news? Eh? Monica, Uende Paris utuachie huyu mgonjwa na nani? Angalia ulivyokuwa na wivu. Usimwone dada yako ametravel, ameenda Marekani na mume wake, na wewe unataka kwenda eti Paris. Eh? Una wivu sana wewe Monica wewe. Eh? Mbona uko hivyo wewe? Basi akaanza kumwambia Monica ana wivu siku ya leo. Akati Monica anafanya mambo yake. Babako anaumwa anataka kuondoka. Utuachie sisi huu mzigo, utuachie na nani? Eh? Wewe ni hapa hapa. Acha wivu. Eh? Usimwone dadako ameenda nje na wewe unataka kwenda nje. Una miaka 30, ndoto gani unataka utimize na miaka 30 wewe? Eh? Wewe ni hapa hapa. Basi akawa anamwambia maneno makali sana Monica. Basi Monica kama amejisikia vibaya sana unaambiwa. Leo huku mama amerejea nyumbani anampigia simu nani? Anampigia simu Chika na anaanza kumpa umbea kwamba nashukuru sana kwa pesa ulionitumia mwanangu, nimeiona. Na nataka nikupe taarifa za dada yako. Dada yako ana wivu sana. Eti naye anataka kwenda nchi za nje. Nchi gani za nje? Kwa kitu gani ambacho anacho yeye? Eh? Yaani asisikie wewe unakula maisha na mume wako huko Marekani naye anataka kwenda nje. Sasa ana pesa gani za kwenda nje yule? Akana msema sana Monica kwa mdogo wake Chika. Basi huku unaambiwa Bobo anaendelea kuuza vifaa vyake ambavyo amevipeleka pale kwenye duka la Monica. Ghafla anamuona Sharon anashushwa kwenye gari leo. Ah, Sharon, wewe umeshusha, nani amekushusha kwenye gari ile? Monica anasikia haya malumbano. Sharon akasema kwamba rafiki yangu, nimekwambia rafiki yangu nisikia, nipiche, nipite. Akasema subiri. Yule rafiki yako kivipi? Basi unaambiwa Bobo akapanic akataka kumpiga Sharon, na alivyomsukuma hapo unaambiwa Sharon akajisikia kama vile tumbo lake limefyatuka. Unaambiwa nini? Una act tu. Kumbe Sharon bwana alisukuma, alishikwa vibaya kwenye tumbo lake. Kwa hiyo akajisikia uchungu wa ghafla hapo unaambiwa. Ikabidi wampeleke hospitali. Sasa daktari anakuja kuwapa taarifa kwamba yule mtu alishikwa sehemu mbaya na ametoka damu nyingi sana. Kwa hiyo inabidi afanyiwe upasuaji, yani operation kwa ajili ya kuweza kumtoa huyo mtoto kabla mtoto hajafa. He? Akamwambia dokta, kwa hiyo itakosti shilingi ngapi? Akasema kama naira 600,000 hivi. He, Bobo alichanganyikiwa kwa sababu hiyo pesa hana. 600,000? Natoa wapi hiyo pesa daktari? Natoa wapi? Akasema hatutaki kuchelewa kwa sababu utampoteza mwanao. Basi unaambiwa akamgeukia dada yake. Atamgeukia nani? Sister Monica, wewe ndo mtu pekee ambaye nakutegemea. Wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia Monica. Sina pesa sister, naomba nisaidie nimpate mwanangu. Monica alivyokuwa na moyo kama tunavyomfahamu, Akasema usijali, tutalipia kwa ajili ya operation. Kweli dada, nashukuru sana, nashukuru. Bobo akajifanya anamshukuru dada yake. Basi unaambiwa kweli wakawa wamefanya operation na daktari akasema okay, tumesha. Bobo akazimia. Alijua labda majibu mabaya yatatokea hapo. Daktari akasema, huyu vipi tena? Mimi nataka nimpe taarifa kwamba amepata mtoto wa kike. Bobo akanyanyuka hapo hapo. Mtoto nimepata mtoto. Akamkumbatia mamake. Baby girl. Basi Monica mwenyewe akawa anafurahi, anachekelea. Akamkumbatia pia dada yake. Nashukuru sana Monica, nashukuru sana umenisaidia, bila wewe tusingeweza kufanikisha hichi kitu. Anamshukuru Monica kwa sababu ndo alitoa pesa kwa ajili ya kufanyia operation yule mke wake. Basi wakawa wamefurahi kweli kweli. Monica akabidi aende kumwangalia na baba yake kwenye sehemu ya pili. Bahati mbaya anakuta kuna mambo mabaya kidogo. Baba yake kama anafunikwa, akawa ameshangaa. Daktari akasema take it easy. Ah, kitu gani kinaendelea? Baba bwana ameshakata moto, yani amefariki. Akasema unaniambia nini daktari? Akasema tumeshampoteza, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Basi Monica unaambiwa akaanza kulia, hapana babangu mimi mzima, mwamsheni, mwamsheni. Lakini ndio hivyo tena, alikuwa ameshampoteza baba yake. Akawa anamshika tu miguu yake hapo. Baba ameshakufa. Umeona? Sasa kumbuka safari imeshawadia huku. Madamu anasema kwamba ana wiki kama 6 za kuondoka kwenye mji wa Lagos aende zake Paris. Monica kama ameshangaa, 6 week? Akasema ndio. Kwani kuna shida gani? Mbona kama una furaha? Akasema ma, na msiba wa baba yangu na sijui mpaka hiyo siku kama tutakuwa tumeshamzika. Basi unaambiwa madamu wake akamsogelea akamwambia, sikiliza Monica, una kitu kikubwa sana kwenye maisha yako ambacho unaweza kukitengeneza kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Usitaki hichi kitu kiweze kupotea kabisa, sawa? Baba yako natumaini atafurahia pia kuona umekamilisha ndoto yako. Usiwahi kabisa kupoteza hii nafasi ambayo umeipata. Basi ikabidi akae na Kamsi huku na amueleze kwamba baba yake mazishi yanatakiwa yafanyike na yeye tayari muda wa kuondoka umeshawadia, lakini hawezi kuondoka akamwacha baba yake hajamzika. He? Kamsi akasema kwamba kwa nini unataka kuondoka Monica? Hii ndio nafasi pekee ya kuweza kutimiza ndoto zako umeipata, usiwezi kuichezea kabisa. Nenda tu Monica, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa huku nyuma, hata babako atakuelewa. Akasema hapana, siwezi nikakosa kabisa mazishi ya babangu, siwezi. Basi unaambiwa Monica akakataa kuondoka kwa ajili ya kuweza kufanyaje? Kuhakikisha anamzika baba yake. Basi ameenda kwa wazee huko kijijini na amekuja na listi ya mazishi. Anasema kwamba wazee wamesema kwamba inahitajika kama 3 million naira kwa ajili ya kuweza kufanya mazishi, na wao kama wazee wamechangia milioni 1. Wamesema kwamba milioni 2 naira tuitafute wenyewe. Basi kila mmoja anamwangalia Monica hapo. Mama akasema kwamba ehe, Hiyo hela tunaipataje sasa? Monica, unajua kabisa baba yako alivyokuwa anaumwa, hamna hata pesa tuliokuwa tunaweza kumhudumia hapa. Hiyo pesa ya kuchangia mazishi tunaitoa wapi sisi? Eh? Bobo anasema kwamba ukiangalia hata mwenyewe nimeanza biashara yangu, nimetoka kumhudumia mke wangu amejifungua. Sina hiyo pesa kabisa. Eh? Mama anasema pia hana pesa kwa sababu biashara yake haifanyi vizuri. Kwa hiyo inamaanisha hapa Monica ndo anatakiwa kubeba hili jukumu. Lakini Monica unaambiwa akawa amefikiria kitu ambacho baba yake alikiongea kwamba hautaki kabisa kuweza kushikilia mambo ya familia sasa hivi, shikilia mambo yako. Niahidi kwamba utakuwa una focus na mambo yako sasa hivi. Monica akasema sikiliza, inabidi kila mmoja achangie pesa kwa ajili ya mazishi ya baba. Bobo akaongea kitu cha kijinga hapa. Yaani sasa kila mmoja kivipi? Mimi nadhani hichi kitu unatakiwa ufanye mwenyewe kwa sababu wewe una majukumu. He? Monica akamshangaa Bobo, sina majukumu? Kwa sina majukumu kwa sababu sijaolewa au kwa sababu sina mtoto? Akawa amemshangaa, huyu ndo kijana ambaye amemsaidia pesa ya mtaji, amemsaidia pesa ya kuhakikisha mke wake anajifungua kwa operation. Afu anamwambia eti hana majukumu. Akati alimkuta yupo kwenye biashara yake. Basi akaongea neno moja akasema, aisee, unasema mimi sina majukumu? Akasema, Monica, unaanza kuyakuza mambo, mama yake huyu sasa. Usiambie kitu kidogo ushaanza kupanic. Kwani una responsibility, una majukumu gani wewe hapo ulipo? Usiambie ukweli, eh? Sasa hivi msiba babako utahudumia wewe, utamzika babako wewe kwa pesa zako. Kwa sababu huna majukumu yote. Na wewe ndo mtoto wa kwanza kwenye familia hii, na wewe ndo una majukumu yote ya kuhakikisha babako anapumzika sehemu salama. Aisee, Monica akakumbuka tena maneno ya babake kwamba chase your dreams, acha kufuatilia mambo ya familia. Akaja na sauti siku ya leo akanyanyuka, akasema kwamba sikilizeni, siwezi kufanya hicho kitu. Tutatafuta hiyo pesa kwa pamoja. Kama haiwezekani, siwezi kufanya hicho kitu. Nimelipa karibia hela yote ya hospitali. Nimelipia pesa ya kumlalisha baba mochwari. Nimelipia pesa ya kuweza kumpeleka baba mpaka kijijini. Sasa hivi mnaniambia nilipie pesa ya mazishi? Sina hiyo pesa. Mama akasema sikiliza, utalipia hiyo pesa Monica. Kakanyanyuka kaka Sharon. Kwani wewe unapaisha sauti yako, unataka usikie kama wewe ndo mama mwenye nyumba hapo? Kaka akakata kibao kwanza. Alipomkata kibao unaambiwa Bobo kamkata kibao ndani ya dada yake. Monica hajaamini kwamba Bobo amemkata kibao leo. He? Akaanza kufikiria alivyokuja pale kwenye saluni yake, I mean kwenye duka lake, na anamuomba msaada wa kuweza kupata pesa ya mtaji. Akaanza kufikiria pia alivyomshukuru pale hospitali alivyompatia pesa kwa ajili ya kuhakikisha mke wake anajifungua salama. Akaona huyu mdogo wangu leo amenikata kibao mimi kweli. Akataka kumpiga, mama yake akamzuia. Wewe vipi eh? Una kichaa au? Wewe usiambie ukweli. Nakwambiaje? Either kama unataka au hutaki, baba yako utamzika wewe. Basi Monica akaondoka akasema sifanyi hicho kitu. Akaondoka leo. Amekuwa na sauti at least. Basi leo unaambiwa Bobo anakuja kwenye kibanda kile ambacho anafanyaga biashara kwa Monica, anakuta kuna bango pale kwamba hichi kisehemu kinapangishwa. Kinapangishwa vipi tena? Mbona dada Monica hajafungua? Akamuuliza mmoja hapo. Kwani Sister Monica hapa mbona hajafungua? Kitu gani kinaendelea? Yule anayeshonaga shonaga hapa. Akasema Monica mbona ameondoka? Kwani hajakupa taarifa? Mbona si ametuaga hapa ameondoka? Wewe sasa dada yako hajakuaga kweli? Una shida gani kwani? Akamshangaa kwamba Monica ameondoka, ameenda wapi? Mbona sina hizi taarifa? Kumbe bwana Monica ameamua kuchukua zake safari na aondoke zake kwenda kutimiza ndoto zake huko Paris. Basi huku naambiwa mama amepigiwa simu leo na Chika. Anasema bora umenipigia mwanangu nikupe umbea. Chika, mambo yanaendeleaje kwanza huko? Ngoja nikupe kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu huko. Huyo Monica amebadilika vipi? Monica ananipandisha sauti mimi siku ya leo. Yaani tumeongea na Monica, Monica amekuwa hivyo. Monica yani sio yule ambaye ulikuwa unamjua. Yaani tumeongea naye kitu kidogo tu amepanic, amenitolea sauti kubwa kama ya chui. Sijai kumuona Monica akiwa vile sasa. Monica amebadilika sana. Sijai kumuona kabisa toka amezaliwa. Chika akaongea kitu kimoja tu, mama, Pasco amekufa. Eh? Kitu gani? Pasco amefanya? Akasema Pasco, mume wangu amekufa mimi. Pasco alikuwa anaumwa moyo, nakumbuka aliambiwa hivyo mama yake. Kwa hiyo Pasco alikufa bwana. Mama amechanganyikiwa, Mungu wangu, mtu anayenipaga pesa amefariki. Sasa ndapata wapi tena Pasco maskini? Pasco, pesa mimi ndapata wapi tena? Mama anawazaga pesa tu muda wote naambiwa. Akaanza kumuita Bobo, Bobo, Bobo. Basi ndio hivyo tena, mambo akawa hivyo. Tunakuja kuonyeshwa hapa miaka miwili imepita na maisha yalikuwa yameendelea hivyo. Pale nyumbani hakuna kitu kipya, eh? Tunamwangalia mtoto wa Bobo ndio huyo hapo amekuwa kama hivyo. Mama ndo bibi ndo mwenye majukumu yote ya kuhakikisha mtoto yuko anakula na nini, kwa sababu wazazi wako busy, hawako nyumbani. Lakini ukimwangalia Chika huyo hapa amerejea nyumbani kwao, hana chochote, mume wake amefariki, hakuwahi kulithishwa chochote, kwa hiyo yupo nyumbani hapa. Na leo mama akaanza kumchana, inabidi utafute kazi sasa. Kila siku unaamka unasema kichwa kinakuuma, kichwa kinakuuma. Kama wewe ndo mtu wa kwanza kufiwa na mume wako, aisee, inabidi utafute kazi, eh? Acha kukaa kizembe hapo. Unakaa hapo yani kama vile ni mtu ambaye wewe ndo mtu wa kwanza kuwa mjane. Eh? Mwenyewe ni mjane hapa. Basi unaambiwa Chika akasema mama niache, siko sawa mimi. Akasema hapana, inabidi utafute kazi na wewe uanze kutengeneza pesa. Umeona? At least alikuwa na vipesa kidogo ambavyo mume wake alimwachia. Sasa bibi ndo akawa na majukumu ya kumlea mtoto wa Bobo kwa sababu mwanamke yuko busy kama unavyomuona, ndo ametoka zake Sharon mitikasi, angalia alivyovaa. Akaulizwa umetoka wapi Sharon, umevaa hivi? Sharon akasema unataka nikae hapa ndani au nile nini? Nile ukuta huu. Kwa sababu hamna chakula humu ndani, unataka nikae nyumbani nifanye kitu gani? Nilikuwa kwenye majukumu yangu huko nje. Basi unaambiwa mama anajibu leo, anajibiwa anavyotaka. Yaani Sharon anamjibu mama mkwe wake anavyotaka. Mama akasema wewe ni malaya. Akasema malaya? Okay, clock it hapo hapo. Mimi ni malaya na hamna unachoweza kunifanya. Wewe mwanao mwambie atafute kazi, atafute pesa kuweza kumlisha mwanae na akulishe na wewe pia mama yake. Mimi acha nitafute nifanye biashara. Yaani Sharon alikuwa anajiuza in short kama unavyoona. Bibi alikuwa hana cha kuongea zaidi ya atafanya kitu gani sasa? Yeye ndo bibi na huyo ndo mkwe wake, atafanya kitu gani? Sasa Bobo ameniletea matatizo, angalia matatizo aliyoniletea Bobo jamani. Sasa tunakuja kuona baadaye huku Bobo amerejea kutokea kazini. Mama anamwambia, umetengeneza shilingi ngapi siku ya leo? Bobo anasema mama, nimetengeneza, huwezi amini, nimetengeneza 3000 tu. He. Mama akasema sasa 3000 itatusaidia nini Bobo? Tunatakiwa kula, tunatakiwa kuwa na yani akasema mama, biashara ni mbaya, nitafanya kitu gani sasa? Akasema hamna chakula kwenye nyumba, hakuna chochote, afu unanipa 3000 Bobo kweli? Tutaishi kwenye haya maisha hivi kweli? Bobo anasema najaribu mama, lakini siwezi. Umeona? Siwezi kuingiza pesa zaidi ya hiyo. Basi mama akawa amesikitika sana. Sasa maisha ya Chika alikuwa ni hapa, anakunywa tu pombe asubuhi unaambiwa, kwa sababu ana mawazo mume wake amefariki. Leo Bobo anamwambia dada yake, kwa haya ndo maisha uliyochagua, si ndio? Dada akamwambia niache mwenyewe na maisha yangu. Akasema niache mimi ni kuacha maisha yako, maisha ya kunywa kulewa kila siku. Akasema unataka uniambia nini single father, unataka kusemaje? Akasema mimi sio single father, nina mke wangu. Yaani wewe ndo maana, yani ndo maana mama wako amefariki hajakuachia chochote. Akanyanyuka akasema unasemaje Bobo? Wakaanza kugombana hapo naambiwa. Akasema kwani hujasikia nilichokuambia? Basi wakajikuta wanagombana. Mama ikabidi waweke kikao. Hivi nyie mnataka mniue au? Kwa nini mnakuwa mnagombana? Na wewe Chika, pesa yako unaitumiaga mwenyewe. Kwa nini? Akasema ni bora umeongea mama. Ningekuwa natumia pesa yenu ni sawa. Mmeshasema ni pesa yangu naitumia ninavyotaka mwenyewe. Umeelewa? Mimi sio mzigo kwenye, yani sijaje kulea mizigo kwenye nyumba. Akasema yani wewe Chika una roho mbaya sana. Mimi ni mama yako. Hujawahi kuchangia chochote kwenye nyumba. Wewe ni selfish sana. Akasema mama, ni bora niwe selfish kuliko niwe mjinga kama Monica. Akasema unamaanisha nini? Akasema ndiyo mama, umemfanyia kitu gani Monica? Hujawahi kuwa na shukrani kwa Monica hata kidogo. Monica amefanya mambo makubwa sana kwa ajili yetu, lakini hujawahi kumshukuru hata siku moja. Unadhani mimi nataka niwe kama Monica? Hapana. Mimi sio mjinga kama Monica. Basi leo unaambiwa mama anakuja kugundua kwamba Chika siku zote kumbe anajuaga Monica amekuwa akiwafanyia mema sana, lakini mama yake hana shukrani hata kidogo. Na mchana siku ya leo kwamba wewe mama unaweza kuwa hata ni mchawi kwa sababu hujawahi kuwa na shukrani kwa mwanao. Mwanao wa kwanza amejitahidi kufanya mambo yote lakini haukuwahi kumshukuru hata siku moja. Mimi sio mjinga kama Monica, kwa hiyo siwezi nikatumia pesa yangu na nyie. Niacheni nifanye ninachotaka kufanya na pesa yangu. Mama hajaamini alichosikia kwa Chika. Akamgeukia Bobo. Bobo, alichoongea dadako ni sawa? Bobo akaona sitaki ugomvi, mimi ngoja niondoke zangu. Basi leo mama unaambiwa alikuwa na ugomvi na nani? Na Sharon. Na Sharon akamsukuma mama. Mama akawa ameanguka, ameteguka mguu. Sharon akasema usinifuatilie maisha yangu wewe, umenielewa? Lea mjukuu hapa nyumbani na mwanao. Mimi naenda kutafuta maisha yangu. Akawa ameondoka zake. Basi unaambia mama ameteguka mguu hapo na akawa anajisikia vibaya. Bobo amekuja anamkuta mama yake amesukumwa na nani? Na Sharon. Basi ikabidi aweze kukando kando hapo, kampeleka hospitali kidogo, umeona? Basi mama maisha yake akazidi kuwa magumu, yuko na mjukuu hapo nyumbani, maisha ni magumu kinoma, hakuna pesa sasa hivi ya mchezo hata kidogo. Hakuna pesa kwa Monica, hakuna pesa kwa Chika. Bobo mwenyewe pesa zake yani ndio hizo za kuungaunga 3000 kila siku. Basi maisha yalikuwa ni magumu kinoma. Basi leo tunakuja muona Sharon anabeba mabegi yake. Mama anamwambia wewe unaenda wapi? Sharon akasema naondoka. Nifanye nini sasa kwenye nyumba? Hakuna cha maana kwenye nyumba hata kidogo. Akasema kwa unataka uende wapi? Akasema naondoka naenda kutafuta maisha yangu. Au kiziwi uoni au uoni kipofu wewe? Akasema na mabegi yote haya. Na mwanao vipi? Akasema mwanangu, huyu si mjukuu wako. Si mtoto wa mwanao huyo. Kaeni naye mlee. Mimi naenda kutafuta maisha yangu mwenyewe huko. Akasema unasemaje Sharon? Akasema ndio, ndo habari ndio hiyo hapo. Mimi nimepata kazi na nilipa huko, acha mimi niondoke zangu. Umeona? Akaondoka. Basi bibi akawa ameachiwa mjukuu hapo na aamini kilichotokea. Basi akati baadaye sasa hapa mama mguu unamuuma, anamuita Chika, anamwambia Chika, naomba unisaidie kumbeba mtoto wa kaka yako. Mimi naumwa, najisikia vibaya, nikapumzike hata kidogo. Chika akasema hawezi kufanya hicho kitu, sio responsibility yake. Unaona? Bahati nzuri Bobo naye anafika hapo. Akaambia Bobo, nisaidie kubeba mwanao. Bobo alikuwa anamtafuta Sharon. Mama akamwambia kwamba Sharon ametoka. Amepiga simu Sharon anapokea.
Akasema kwamba nimekwambia hujanisikia. Sharon amepaki mabegi yake ameondoka, amesema kwamba amechoka kuwa mzigo kwenye nyumba, amechoka kulea vitu ambavyo havileleki, ameondoka. Ametuachia hapa wewe na mwanao amemwacha hapa. He? Bobo hajaamini. Mama akamwambia mbebe mtoto wako, nimechoka nikapumzike na mimi. Basi wiki kadhaa tunakuja kuiona hii hapa Mercedes Benz G-Wagon. Ni pesa ndefu sana hii gari. Na anashuka hapo binti mmoja hivi. Kumwangalia vizuri tunamuona ni Monica bwana, amependeza vipi. Muone? Basi Monica amekuja kwenye shule yake ambayo alitamaniki kuifungua, ni shule ya fashion ya designing. Basi amekuja kukagua leo vitu vinavyoendelea kwenye shule yake hapo, na anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, na akampongeza msimamizi wake kwamba mambo yanaenda fresh na amefurahishwa na hicho kitu. Akaondoka zake. Maisha ya Monica sasa hivi ni mazuri kama unavyoyaona. Anaangalia chuo chake hicho, anajivunia kinoma. Muone, baada ya kuhangaika sana, at least ametimiza ndoto zake, kufungua chuo cha fashion. Basi amerejea nyumbani huku anakuja kupokelewa na huyu jamaa anaitwa Neto, ni mume wake, ni mpenzi wake I mean. Basi Neto anamwambia kwamba nimekumisi, umeondoka masaa kadhaa tu nimekumisi. Akasema ni wewe, si tumeongea video call sio muda mrefu. Akasema hapana, kuongea video call na kukuona ni vitu viwili tofauti mke wangu. Basi akawa amefurahi sana kurejea nyumbani hapo, na akawa anaambiwa kwamba inabidi akajiandae kwa sababu jamaa yetu amempikia chakula kizuri sana. Basi mapenzi yalikuwa ni ya moto kinoma, na Monica alivyoenda zake huko Paris alibahatika kukutana na huyu mshikaji na wakawa kwenye mahusiano. So maisha yao ni mazuri sana na wote wana mafanikio. Basi siku ya leo tunakuja kumuona Kamsi ameletewa zawadi baada ya Monica kurejea. Basi Kamsi anasema Monica, nashukuru sana rafiki yangu. Mpaka akaanza kulia, anasema kwamba umenifanyia mambo mengi sana Monica. Ulivyokuwa Paris ulikuwa unanitumia pesa, unahakikisha siteseki. Nashukuru sana rafiki yangu. Basi akamwambia kwamba usijali, kila kitu ni sawa na nilikwambia kwamba nitakuwa na wewe mpaka siku ya mwisho. Basi ghafla anatoka hapo Neto, umeona? Na anamkuta Kamsi, Monica akamtambulisha, huyu ni Kamsi, ni rafiki yangu. Akasema ah, ndio ule unaniambia. Nashukuru sana kukufahamu. Basi baada ya jamaa kuondoka, Kamsi anasema kwamba vipi, huyu ndo mume wako mtarajio? Akasema ndio. Akasema vipi, wazazi wako wanajua? Akasema nini? Kwa nini wajue? Akasema lakini Monica, unajua wale ni wazazi wako, tunabidi wafahamu. Na huyu jamaa kama atakuoa inabidi waweze kumfahamu pia. Akasema hata Nato anataka hicho kitu aweze kufahamiana na familia yangu na mama yangu, lakini ni kwa ajili ya baraka za nini? Kwa sababu kwetu mimi hamna baraka zaidi ya kuwa na mikosi tu. Akasema Monica, uweze kusamehe. Inawezekana sasa hivi maisha yatakuwa mazuri ukishajiunga na familia yako. Akasema hamna chochote kwenye ile familia zaidi ya mikosi na laana. Siwezi kabisa. Akaambia lakini jitahidi, jaribu kuweza kuungana na familia yako. Hivi una habari kwamba Pasco alifariki? Ndio Monica anapata hizi habari leo. He? Aliyewahi kuwa mpenzi wake anasema amefariki. Akasema ndio. Kwa nini? Akasema alikuwa na ugonjwa wa moyo. Akasema Mungu wangu. Alikuwa hajui hizi taarifa kabisa. Basi siku ya leo akawa na mawazo kinoma. Huyu Nacho akawa amegundua kwamba mke wake hayuko sawa, mpenzi wake namaanisha. Akaambia kwamba vipi, uko sawa? Akasema ya. Aligundua tu kwamba Monica hayuko sawa, akampigia leo Kamsi na akamwambia kwamba naona Monica hayuko sawa, kuna kitu gani kinaendelea? Basi Kamsi akawa amemueleza kila kitu na akamwambia kwamba inabidi ukae na Monica umwambie kwamba anahitaji kuweza kwenda kwenye familia yake, at least aweze kuweza kuongea nao na asamee yote ambayo yametokea. Umeona? Kamsi akasema atajitahidi kumwambia Monica hicho kitu. Basi Monica amekuja kalishwa siku ya leo hapo na yeye akaona hapana, hii sio wazo zuri kuweza kwenda kwenye familia yake. Anasema wale watu wamenitesa sana, wameninyanyasa sana, siwezi nikaenda hivi hivi tu sasa hivi. Yaani ulinifanya kama vile mimi ni mtu mgeni kwao, kama ni mtu wa baki, sio kwenye mtu wa familia. Jamaa wake Nato akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Hauwasamei kwa ajili yao, unawasamee kwa ajili yako wewe. Uwe na amani ya moyo, ufanye mambo yako mwenyewe. Umenielewa? Naomba ufanye hivyo. Basi akawa amelazimishwa sana hapo na anamwambia kwamba kwa uzuri uliokuwa nao hutakiwi kuwa na machungu kwenye moyo wako. Yasamee tu, umeona? Acha kila kitu kiwe sawa, umeona? Basi Monica kama amekonvinsiwa kinoma. Akasema sawa, atajifikiria. Basi siku ya leo nyumbani huku unaambiwa mazingira ni machafu kinoma, angalia. Yaani hakuna kitu kipo kwenye mpangilio. Sasa bahati nzuri siku ya leo Monica akawa ameingia kwao hapa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka miwili. Anamuona mdogo wake Chika analewalewa tu muda wote, anakula mataptap yale. Anamuona Bobo huku maisha yake naye mwenyewe haeleweki, yuko nyumbani tu bado. Nyumba ni chafu kinoma, yani alivyoiacha na alivyoikuta ni vitu viwili tofauti. Kila kitu kimekuwa, yani manyasi kibao. Bobo mwenyewe amenyanyuka aamini kumuona dada yake. Basi mama anageuka anamuona Monica. Monica amependeza vipi? Anakuja kuangalia pembeni anakuta kale katoto ka Bobo kamekuwa kinoma. Basi ikabidi akafate akakumbatia kabebe. Na hii ilimuuma sana aisee. Umeona? Baada ya kuona familia yake ipo hivi, basi akaenda kwa mama yake akamkumbatia, akamkumbatia pia mdogo wake Chika. Akachukua Majani fulani hivi kama unavyoona hayo ya, akaanza kuwasaidia akawaomba waweze kusafisha hapo ndani kwa sababu palikuwa ni pachafu balaa. Basi wakawa wamefanya usafi, umeona? Baadaye akakaa na familia yake na akamtambulisha Neto kwamba ni anataka kumuoa. Mama akasema, "We Monica, umeletea mkwe eh?" Akasema, "Ndiyo mama, mimi nataka nimuoe binti yako." Akasema, "Wow, Monica mwanangu, angalia umeniheshimisha. Ashukuriwe Mungu jamani, ashukuriwe Mungu. Haleluya. Monica, umeniheshimisha." Yaani kila mmoja anamshangaa mama ni mnafiki kiasi gani, wakati huyu ndo binti ambaye alikuwa anamsema na anamnyanyasa kinoma. Akaanza kujisifia. "Monica, mimi nilijua tu ipo siku utaniletea mwanaume ambaye atakufaa. Eh? Monica, mimi nilijua tu siku moja utakuja kuniheshimisha." Basi jamaa yetu Neto akasema kwamba mama, okay, nimekuja tu kwa invite kwenye harusi yetu. Akasema, "Mwanangu, ni invite wakati mimi ndo mama wa huyu binti? Eh? Acha mimi nikupe listi ya mahari ambazo unatakiwa utoe kwa binti yetu kwa sababu huyo ndo binti yetu wa kwanza. Ngoja nikupe bride price." Akamwambia Bobo, "Kalete peni na karatasi nimwandikie vitu ambavyo vinatakiwa vitolewe kama mahari ya mtoto wetu." Basi Monica akasema, "Mama, usijali, nimeshaenda kwa wazee na wameshatoa kila kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo tumeshamaliza kila kitu. Ni sherehe tu ndio iliyobaki." Mama hajaamini kwamba jamaa yetu ameenda kulipa mahari kwa wazee kijijini na hajapewa mama wa binti. Akasema, "Monica, yaani unataka kuniambia kwamba kila kitu ambacho kilikuwa inahitajika kama mahari umeshakitoa? Ameshakitoa? Kwa nini hajaja kukitoa kwa mama yako? Mama yako ananialika kama unataka kuniambia kwamba mimi nakuwa kama guest tu, eh? Nakuwa kama mwalikwa tu pia. Mimi ni mama yako, Monica." Monica akasema ndo hivyo, imekuwa ilivyokuwa. Basi mama aamini, akaanza kujisema, "Ah, sawa, haina shida. Monica, umenifanyia mimi hivi, eh? Mimi nilikuwa kama mwaliko kwenye ndoa yako wakati mimi ndo mama yako. Sawa, lakini mimi naombea maisha mema. Naombea maisha mema, muwe na familia, muwe na pesa za kulea familia yenu. Sawa, haina shida." Mama analalamika kinoma, yani kama vile alikuwa anastahili haya yote ambayo alikuwa anatakiwa kuyapata wakati alikuwa anamnyanyasa binti yake. Basi siku ya siku kama unavyoona hapa ilikuwa ni siku ya harusi ya Monica na jamaa yetu Neto akawa amemuoa huyo binti siku ya leo, na wazee walikuwepo hapo, familia ilikuwepo. Bahati mbaya ni kwamba familia ilikuwa haina furaha kabisa. Kama mama, Chika, Bobo wote walikuwa wanasikia aibu kwa sababu ya kitu ambacho walimfanyia Monica, alafu mwisho wa siku Monica amekuja kuwa na maisha mazuri ambayo hawajawahi kuimagine kama angekuwa nayo. Kama unavyoona wenzao wanafurahia, wao wamekaa wana sura fulani hivi za wivu na tamaa balaa. Umeona? So movie yetu kama imeishia hapa. By the way, niambie kwenye comment section wewe kuanzia part 1 na part 2 umejifunza nini kwenye maisha yako, lakini pia ushawahi kukutana na story kama hii hapa? Nitasoma comment yako. Mimi ni Swaleh CK. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.